Basi mimi nimesimama hapa kama msemaji wa Hansi Agriculture Machinery Limited. Sisi tunadili na mashine za kilimo. Tumejikita sana sana kwenye kukwamua kilimo cha Mtanzania, tukianzia kwenye ishu ya alizeti ambayo ndo kitu kikubwa kimetufanya tuwe hapa kama Hansi Agriculture Machinery Limited. Tuna mashine ambazo zinamsaidia mkulima kutoka kwenye nimelima eka 10 nimepata gunia 5 na kilimo cha kumfanya heka moja itoe mazao ya eka 10. Hatuangalii umelima eka 10, tunaangalia idadi ya miche iliyopo katika ekari moja. Tumejikita hapo katika zao ambalo lina changamoto katika upandaji ni zao la alizeti. Lakini leo tumekuletea mashine ambayo ukiiseti itoe mbegu moja inatoa mbegu moja. Ukiiseti itoe mbegu mbili inatoa mbegu mbili. Ukiipa distance nataka sentimita 15 nakupa sentimita 15. Unataka Hansi Agriculture Machinery Limited kuletea nini kwenye zao la alizeti? Mbegu za alizeti zimekuwa ni bei juu. Unampa mfanyakazi shambani hakuoteshe mbegu ya alizeti, amekumbatia mfuko wa mbegu ya alizeti kwenye kwapa, hanachota mbegu, hanaweka. How many zinaingia ngapi? Ulishaona kuna mkulima umemweka mfanyakazi shambani haoteshe mbegu, zikaingia mbegu 5, akainama chini akaokota 3, zikabaki 2. Ni wapi ambao mlishaona wamfanya hivyo? Lakini mashine inakusetia ni mbegu ni moja, ni mbegu mbili. Unaseti kulingana na idadi ya mbegu ambayo unahitaji. Sasa hivi tunafanya kilimo cha tija, cha kibiashara. Mashine hiyo hiyo inakuwekea na mbolea kwa kiwango unachotaka, gramu 5, 10, 20 na kadhaa unayotaka wewe. Ni Hansi Agriculture Machinery Limited ambao tumejikita. Tunafanya kazi na NGOs nyingi. Tunajikita kutafuta supporter wengi kwa ajili ya kumsaidia mkulima wa alizeti. Nyie ni mawakala sahihi mnaodili na zao la alizeti. Hansi kama Hansi bado ni wachanga, lakini nyie ndio kila siku mpo na wakulima, mnahitaji kuambia ukweli. You can't get money if you don't invest. Huwezi pata hela bila kuwekeza.
Kwa majina naitwa Yared Salvatore Makala, ni afisa masoko wa Jeshi la Magereza kupitia Shirika la Magereza. Kwanza kabisa niwapende kuwakaribisha wadau wote. Shirika la Magereza ni shirika la uzalishaji mali, hivyo tunajishughulisha na shughuli nyingi hasa katika miradi yetu, na shirika lina miradi zaidi ya 24. Kati ya miradi hiyo 9 ni miradi ya viwanda vidogo na 15 ya kilimo na mifugo. Hivyo basi tumejitokeza hapa kushiriki nanyi wadau wote ili kuweza kutangaza at least mbegu zetu ambazo tunazizalisha kupitia shirika letu. Aidha, kwa hapa nijikite zaidi kwenye mbegu ya aina ya alizeti ambayo tunaizalisha kupitia gereza la Ushola. Mbegu hiyo tumeanza kuizalisha msimu huu, lakini itaanza kupatikana sokoni kuanzia mwezi wa 9. Kwani mpaka sasa taratibu za ukamilishaji hatua mbalimbali zimeshakamilika. Hivyo basi kwa hadhara hii nipende kuwakaribisha sana. Asanteni sana.
Nimeomba nizungumze kidogo namna ambavyo tunafanya kazi na wakulima. Sisi pase tunafanya kilimo cha mkataba na wakulima mbalimbali Tanzania, na kwa sasa tumefikia takribani mikoa 10 Tanzania ambao tunafanya kilimo cha mkataba. Na kwenye kufanya kilimo cha mkataba tunafanya na makundi matatu ya wakulima. Kundi la kwanza ni wale wakulima wadogo wadogo ambao wako ndani ya AMCOS na vikundi. Wale tunasaini mkataba na viongozi wa AMCOS na viongozi wa vikundi, Ambao ndio hawa wanakwenda kufanya kazi na wakulima wao. Kundi la pili ni wale watu tunawaita mkulima mmoja mmoja, independent farmers. Hawa ni wale wakulima ambao ana ukubwa wa shamba wa ekari 20 mpaka ekari 200, ni independent farmer. Huyo naye tunampa mkulima mkataba wake peke yake. Na mkulima wa kundi la tatu ni wale wakulima wakubwa, commercial farmers. Yule mkulima mwenye ekari 200 kuendelea hata 2000, 5000 tunafanya naye kazi. Na kwenye kufanya hivyo tuna mambo ambayo tunazingatia kama kampuni ambayo ni muhimu sana kwetu. Kwanza, kampuni ukisha saini mkataba na sisi, kitu cha kwanza ambacho tunatoa kama huduma kwa wakulima wetu, namba moja, tunakupatia bwana shamba. Bwana shamba ambaye kazi yake ni kumhudumia mkulima wetu toka maandalizi ya shamba mpaka siku ya mwisho kuja kufanya mauzo ya kile alichokizalisha. Na kazi ya bwana shamba namba moja, kwanza anatakiwa apime shamba la mkulima yule kwa kutumia GPS, aweze kujua ukubwa halisi wa shamba ili kuepukana kuchukua mbegu nyingi, kitu ambacho hakitokuwa na uhalisia na ukubwa wa shamba lake. Lakini pia anatakiwa awe akupe mafunzo na kukuelimisha vitu vya kufuata toka siku ya kuandaa shamba mpaka siku ya mwisho. Lingine ambayo tunatoa kama kampuni huwa amezungumza kidogo bwana huyu jamaa alitoka wa Hans Machinery. Kwa wale wakulima wadogo huwa tunatoa zile hand planters kama service hizo ambazo wana supply Hans Machinery. Zile tunatoa kwenye vile vikundi, wanatumia kama vikundi, then wakimaliza msimu zinarudi kwenye either ofisi ya kikundi au kwenye ofisi ya kampuni ili msimu ujao ziweze kutumika tena. Na wale wakulima wakubwa tunafanya kuwalinki na watoaji huduma za pembejeo kama planters kubwa ili kuwarahisishia kwenye swala zima la upandaji. Lakini pia kwenye wakulima wetu wote ambao tuna mikataba nao, tuna mashine zile za kupura, zile threshers ambazo tunatoa kama service kwa wakulima wetu. Tuna zile ndogo kwa wakulima wadogo ambazo tunatumia petrol na zile hizi kubwa kama hapo nje Agricom ambayo tunatumia zile PTO kwa wale wakulima wakubwa. Lakini pia mwisho wa siku tunatoa pia na mifuko. Mkulima kama atakiwa kuvuna magunia 500 mia ngapi, tunatoa mifuko ya kampuni, lengo tu kwamba kile anachokivuna chote kirudi kwenye magunia yetu. Hizo tunatoa kama service. Na awali kwamba tunatoa mkopo wa mbegu. Hata kama mkulima analima ekari 3000, sisi tunampa mbegu ya kukidhi zile ekari zote ambazo atakazozilima. Na hiyo mbegu kwa ajili ya mkopo unakuja kuirudisha wakati wa kufanya mauzo. Gharama ya mbegu haina riba yoyote. Kama kilo tumenunua shilingi 10,000, hiyo inakwenda kwa mkulima shilingi 10,000. Hakuna gharama ya usafiri wala hakuna riba. Utalipa mwishoni gharama ile ya shilingi 10,000 kwa kilo.
Na jina naitwa Fulgence K. Anton, ni mtaalamu wa kemikali pamoja na udhibiti ubora. Sasa sisi kama alivyoongea mwenzangu kwamba tunadili na mbegu, lakini zile mbegu kwanza tunahakikisha kwamba zina ubora. Kwa maana kwamba unakuta kuna wengine wamelima alizeti, lakini unakuta labda alilima karibu na bustani. Kwa hiyo kuna kemikali ambazo zinaweza zikaenda kwenye mbegu ikaleta madhara. Kwa hiyo tunachokifanya tunapima ile pesticide residue kujua kwamba mbegu iko salama. Alafu kitu kingine ambacho tunafanya ni kuangalia ile sumukuvu, aflatoxin, kwa sababu unakuta kuna wakulima wananunua, wanalima mashamba, unakuta lakini mtu anavuna mbegu anaweka kwenye sehemu ambapo kuna unyevu mwingi, mbegu zinaanza kuharibika. Kwa hiyo lazima tuangalie ile sumukuvu. Kwa hiyo tunapokuja kuangalia sasa kwamba kila kitu kiko kwenye kiwango, ndio tunanunua zile mbegu. Lakini kama unakuta kwamba level yake ni kubwa, maana yake tuna reject. Sasa kwenye upande wa mafuta, kitu ambacho tunafanya ni kufanya purification. Ina maana oil refining, kama alivyokuwa anasema kwamba kunafanya refining. Kwa hiyo refining ina maana kwamba ni process ambayo unaweza ukatengeneza product ikaingia kwenye ubora wa kimataifa. Kwa sababu unakuta kuna watu wengi wanakamua mafuta katika stage ya kwanza ambao unakuta kwamba ni mafuta ambayo yanakuwa na wax nyingi na bado yanakuwa na zile impurities ambazo unakuta zinaweza kuleta madhara. Kwa upande kama alivyoeleza mwenzangu kwamba tunanunua mafuta ghafi, kwa hiyo kitu cha kwanza tunachoangalia lazima tuangalie kiwango cha acid, kwa sababu kwenye mafuta huwa ni acid in nature, ndio maana tunafanya ile process ya kufanya neutralization. Lakini Baada ya kufanya neutralization, kuna rangi ambazo unakuta katika mafuta kuna aina ya rangi mbili ambazo ni red and yellow, ambao unakuta kwamba ukiziacha katika kiwango kikubwa kuna hatari ya kutengeneza kansa katika mwili wa mwanadamu.
Kifupi hasa tumekuwa tumepewa jukumu na serikali la kuzalisha mbegu, kwa maana kwamba tunazalisha mbegu kwa kushirikiana na mawakala ambao ni taasisi kwanza hii ya utafiti ambao ni TARI. Kazi yake TARI ni kugundua mbegu. Akishagundua mbegu anafanya majaribio yake mpaka anafikia stage, kwa lugha ya kitaalamu kwamba hii mbegu imekuwa stable, maana kwamba inakuwa na general combined characters, kwamba hii mbegu imeshafanyiwa utafiti mkubwa kwa majaribio mengi, kwamba sasa hii mbegu inaweza kupandwa sehemu fulani kutokana na usawa wa bahari na magonjwa mbalimbali, wanakuwa na karakta zao nyingi sana. Sasa hapo hasa ndio anapewa kijiti kwamba sasa hii mbegu inatakiwa izalishwe iweze kumfikia mkulima.
Mkulima au Mtanzania mwenye kipato cha kutosha, cha kueleweka na cha kuhakika, hatakuwa na tatizo la umaskini wala ujinga wala maradhi. Miundombinu ambayo tunayo kwenye kilimo cha sasa hivi ni kwamba ni kiasi tu ni kutoa huduma ya jamii, sio ya kibiashara. Alafu masoko ya vitendea kazi yani hayana mpango. Unakwenda benki, benki inazungumza lugha tofauti, mkulima anazungumza lugha tofauti, afisa ugani anazungumza lugha tofauti. Kwa hiyo yani lugha sio moja, lugha zinagongana. Masoko ya bidhaa unakuta nao yale hayajakuwa na mpangilio wa kutosha. Kwa hiyo tunazungumza nini? Kufanya mabadiliko ambayo tunakuwa na sasa kilimo shirikishi. Shirikishi nimesema kwamba wote lazima wanazungumza lugha hii moja ya faida, kuanzia mkulima mpaka mlaji. Na kumbuka sisi wote hapa ni wakulima, ama kwa kuzalisha au kwa kuwezesha. Kwa hiyo sisi mlaji na mwezeshaji wakishirikiana, hakuna tatizo litakalowashinda kulitatua, kwa sababu wana shida hii moja ambayo ni kipato cha kutosha, kipato cha kueleweka na kipato endelevu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.